Hello guys, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii? Kumekuwa kuna habari kubwa baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold kutamatika na Yanga akipata goli moja kwa mkwaju wa penalty ambao ulisababishwa na Bernard Morrison. Ilikuwa ni penalty ambayo mwamuzi wa mchezo huu alishindwa kuamua ipasavyo au alishindwa kutafsiri sheria 18 za mpira wa miguu baada yake na kufunika penalty hiyo ambayo ilikuwa ni penalty feki, tunaweza tukasema. Wachambuzi mbalimbali wametolewa ufafanuzi juu ya swala hilo la penalty ya Bernard Morrison baada ya Yanga kushinda mchezo huo, na taarifa kamili ikitolewa na bodi ya ligi kutoka kwa TFF. Kwa hiyo hadi hivi sasa Yanga wanaongoza ligi wakiwa wako mbele kwa pointi 6 wakiwa wamewazidi wapinzani wao ama mahasimu wao watani wa jadi Simba Sports Club. Hadi hivi sasa Yanga inaongoza ligi na kumekuwa kuna mijadala tofauti tofauti juu ya penati hiyo iliyopigwa na Yanga iliyowasababishia kupata pointi 3. Hadi hivi sasa kina Edo Kumwembe, George Job pamoja na George Ambangile wametolea ufafanuzi juu ya penati hiyo haya Morrison. Hayo ndio yaliyojiri baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold kutamatika na Yanga akiibuka na ushindi wa goli moja. Ila usisahau kusubscribe katika channel ya kupendwa, pia unaweza ukalike ama kucomment.